Mafarisayo walikuwa wakimuuliza Yesu, huu ufalme wa mbinguni utakuja lini? Yesu akawajibu akawaambia, ufalme wa mbinguni hautakuja kwa jinsi ya kuchunguza kwamba uko hapa, uko pale au kule. Akawaambia, ufalme wa mbinguni umo ndani yenu. Ufalme wa Mungu unakaa ndani ya mtu. Ufalme wa Mungu unakaa ndani ya watu. Alafu ukishakaa ndani ya watu sasa unatoka nje. Lakini sehemu ya kwanza unatua ndani ya mtu. Na huu ufalme wa mbinguni hapa duniani unaletwa na mtu. Na huyo mtu alikuwa ni Yesu. Ndio akaanza kuhubiri habari ya ufalme wa mbinguni au ufalme wa Mungu kuja hapa duniani. Akasema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa hiyo mimi Steven Jacob, kama nahitaji kuwa na maisha mazuri, maisha yasiyokuwa na dhiki, kama anavyoongea kwenye ile Yohana kwamba ulimwenguni mnamo dhiki, bali jitieni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Ili niweze kuushinda ulimwengu katika kila aina ya dhiki nitakayoipitia, ni lazima ndani yangu niwe na ufalme wa mbinguni. Lazima ndani yangu niwe na ufalme wa Mungu ukae ndani yangu. Kila dhiki iliyoko mbele yangu nitavuka. Hii ni siri na wapeni. Na ndio maana kuwa na maisha mazuri ni kuwa na ufalme wa mbinguni. Ufalme ni nini? Ufalme ni utawala. Hii kila siku naisema. Ufalme ni aina ya utawala au ni utawala wa Mungu duniani. That's why Ukristo sio dini. Ukristo sio dhehebu. Ukristo ni ufalme wa Mungu kuja hapa duniani. Hii maana yake ni nini? Ni kuishi kwa kufuata mifumo ya kimungu. Mimi Steven Jacob nataka nifanikiwe katika maisha yangu. Kitu cha kwanza ni kuanza kuishi katika mifumo ya kimungu. Niishi katika mfumo wa Yesu Kristo aliyouleta, upi wa mbinguni. Anasema nikaona mbingu mpya, nikaona mji mpya Yerusalemu ukishuka kutoka mawinguni kuja duniani. Hii maana yake ni nini? Israeli itakuwa mpya. Mungu ataishepu kwa upya. Kwa njia gani? Ataweka ufalme wake ndani yao. Alafu ule mji wa Yerusalemu utafanywa kuwa mpya. Mnisikilize mnielewe. Tunataka Tanzania iwe mpya. Hakuna namna, hakuna jinsi. Lazima Mungu aje Tanzania, lazima, lazima. Na huyo Mungu haletwi hivi hivi from nowhere. Ni mtu ndio anayeleta. Unisikilize wewe mama, unisikilize wewe kijana, wewe baba, wewe mzee, wewe kiongozi, muda huu ambao unanisikia hapa, unisikie tu vizuri. Unataka kuwasaidia hawa Tanzania au kusaidia Tanzania au kanisa, unataka kusaidia familia yako, usisumbuke na ulimwengu. Sumbukia kwanza ufalme wa mbinguni uingie kwenye familia. Maisha inanyooka. Kuna watu sisi hapa duniani tunaishi kama tuko mbinguni. Hatuna mastresi, hatuna frustration, hatuna mashida shida, hatuna usumbufu. Yaani tunaishi vizuri maisha ya raha. Lakini wengine unasikia wanalalamika, wanalalamika, wana mateso, wanalalamika, wana shida, wanalalamika, yaani wanaishi maisha ya shida sana. Nini ambacho wamekosa? Ufalme wa mbinguni. Sasa mnisikilize hapa. Unawezaje kuingiza ufalme wa mbinguni ndani yako? Unauingiza kwa kuweka mifumo. Hiyo mifumo unaiwekaje? Ni kwa kufuata maneno matakatifu ya Mungu. Kile Mungu amesema na wewe, kile ndio ufuate, bila kutazama wanadamu wanasema nini. Lakini dunia ya leo watu wanapotea. Kwa sababu gani? Watu wanasimama na watu pasipo neno. Dunia ya leo watu wanasimama na dini, wanasimama na madhehebu na watu pasipo neno. Kumbe watakiwa huyu mtu usome naye kwa neno. Kuna watu kabisa wanasimama na watumishi wa Mungu pasipo neno. Kuna watu kabisa wanasimama na dhehebu fulani pasipo neno. Ni makosa.
Okay. Ninaomba nikusomee habari moja, alafu hii habari nitakwenda kuitafsiri hapa katika maeneo matatu. Naomba tunisikilize kwa sababu haya maandiko sijaandika mimi. Mimi nimezaliwa nimekuta, mimi sina hata miaka 40, lakini haya maandiko nimeyakuta ya tangu miaka na miaka maelfu na kwa maelfu ya miaka nimeyakuta. Kwa hiyo mimi ambacho nakifanya, nasimama kwenye haya maandiko yanavyoelekeza, yanavyotufundisha, ndio niko hapa mimi. Sasa kuna watu hapa wananitukana wakati kabisa mimi sijaongea kwangu, nimeongea ya maandiko yanavyoeleza. Hebu naomba nisome habari moja hii alafu nizungumze. Kuna comment ya ndugu mmoja nimeiona, na huyu ndugu nimemuona katika ulimwengu wa roho, nimemfahamu. Mimi huwa comment huwa nasomaga. Kwa hiyo kuna comment ya ndugu mmoja nimeiona, na huyu ndugu nimemfahamu, na katika ulimwengu wa roho kuna jinsi mimi na yeye tuna mawasiliano. Sasa Ibilisi anataka ampoteze kwa sababu kuna fundisho nimefundisha juzi hapa. Naomba nisome kitabu cha Mathayo 22, alafu nianzie tu angalau nianzie mstari ule wa 27. Alafu nitaishia mstari ule wa 31 au 33. Naomba tu nisikilize, nikusomee vizuri na usiwe mvivu wa kusikiliza. Unisikie tu vizuri hapa. Nasema hivi: mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Basi katika kiama atakuwa mke wa yupi katika wale saba? Maana wote walikuwa naye. Hii ni habari ya mwanamke aliyeolewa na wanaume saba. Kaolewa na huyu akafa, na huyu akafa, na huyu akafa, mpaka wakafika saba. Wanamuuliza Yesu, je, huyu mtu akifa akienda kule mbinguni atakuwa mke wa nani? Yesu hapa anatoa majibu. Naomba tumsikilize. Sio mimi natoa majibu mimi. Sio mimi. Yesu ndio anatoa majibu hapa. Anasema hivi, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko wala uweza wa Mungu. Yesu anawajibu kwa jibu la kwanza, anawaambia nyinyi mnapotea kwa sababu hamuyajui maandiko, lakini pia hamjui na uweza wa Mungu. Kwa hiyo kumbe mtu akiyajua maandiko hapotei. Kumbe mtu akijua uweza wa Mungu hapotei. Kumbe familia yangu haiwezi kupotea kama najua maandiko. Kumbe familia yangu haiwezi kupotea kama najua uweza wa Mungu. Kumbe uchumi wangu, kumbe afya yangu, kumbe kanisa, kumbe Tanzania, kumbe Watanzania, kumbe Wakristo hawawezi kupotea kama hawajui kama wanajua maandiko. Mtanzania akijua maandiko hapotei. Watanzania wanaopotea ni wale ambao hawajui maandiko. Wanaanza kusimama na mtu pasipo andiko. Wanaanza kusimama na Steven Jacob pasipo andiko. Simama na mimi kwa andiko. Simama na mimi kwa neno la Mungu. Hata kama ndio unanipenda kiasi gani, sawa, nipende na jambo zuri, jambo jema, lakini simama na mimi kwa maandiko. Sasa Yesu anawaambia hapa kwamba mnapotea kama nyinyi hamjui maandiko. Sasa maandiko yanasemaje kuhusu habari ya uchumi? Wewe una hela hapo, una hali mbaya, una ufukara, una umasikini, hata shilingi 10,000 kwako ni mtihani. Maandiko yanasemaje kuhusu habari ya umiliki wa fedha? Yanasemaje? Anataka nifanye biashara, ni kweli, sawa. Biashara inafanywaje kwa mujibu wa maandiko? Nataka kuoa. Biblia inasemaje kuhusu habari ya kuoa? Maandiko yanasema nini kuhusu kuoa? Wataka uolewe, maandiko yanasemaje?
Yes, ndio. Mimi hapa nilipo labda nataka nioe mke wa pili. Maandiko yanasemaje kuhusu habari ya wake wengi? Yanaongea nini? Mimi nataka nikae nidumu katika ndoa ya mke mmoja, ni sawa. Maandiko yanasemaje? Kila kitu kimeelezwa kwenye maandishi haya. Sasa tunapotea wapi? Hatufuati maandiko, tunafuata maneno ya watu. Huko ndio kupotea. Kwa sababu okay, hebu tu mnisikilize, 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 Wakristo mnisikilize, mnisikilize, mnisikilize. Mungu na shetani wana sifa moja inayofanana. Narudia tena, Mungu na shetani wana sifa hii moja inayofanana. Sifa yenyewe ni ya kutokubadilika. Mungu habadiliki, ni yule yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Mungu ni mwema tu, hata kama kuna vitu atakufanyia hautavipenda, still hivyo vitu makusudio yake ni mema. Mungu pia anaweza akaachilia ukapita jangwani. Nia yake Mungu ni njema, sio mbaya. Mungu ni Mungu aliye mwema kwa wakati wa wema na pia kwa wakati wa ubaya pia ni mwema, habadilikagi. Shetani pia habadiliki, ana sifa naye pia ya uungu, habadiliki. Ni mbaya, ni mbaya tu, hata akutendee wema kiasi gani, ni mbaya tu, ni mbaya tu. Narudia tena, ushetani au shetani ni ubaya tu, hata kama huu ubaya ungekuwa okay. Ukipata fedha kwa njia mbaya zitakuadhibu tu, yaani hizo hela zitakuadhibu tu, lazima lazima. Ukipata pesa au mali au mke au mume au uongozi kwa namna ya ushetani, huo uongozi utakuadhibu tu, maana sio Mungu amekupa. Narudia tena mnielewe. Lakini mwanadamu ana sifa ya kwake ya kipekee. Mwanadamu anabadilika. Mwanadamu anabadilika. Mwanadamu muda wowote anaweza akawa mwema, muda wowote anaweza akawa mbaya. Nisikilize, nisikilize vizuri hapa mnielewe. Nyinyi ambao mko na watu alafu mnasimama nao pasipo neno. Mwanadamu muda wowote anabadilika. Mke wako muda wowote ana uwezo akakubadilikia akawa pepo muda wowote. Mume wako muda wowote anaweza akabadilika akawa shetani. Nakwambia hata pia mchungaji wako anytime at any point anaweza akachange mwelekeo akawa shetani au akawa pepo. Ndio maana sisi tumepewa neno ili hawa watu tukae nao kwa neno. Mimi leo hii hapa naongea kwamba nasimama na Gwajima, ngoja aharibu, ngoja aharibu, ngoja aharibu, ngoja aharibu, aanze kubadili mwelekeo, aanze kuelekea mwelekeo wa ushetani, na muacha aelekee mwenyewe. Mimi hapa nilipo, baba yangu huyu Gwajima namheshimu na nampenda sana yule mzee. Yaani yule pastor mimi namheshimu na nampenda sana. Na pia Bwana ameniambia yeye ndio rais wa nchi hii. Lakini pamoja na hayo yote, siku tu amebadilika, akabadilisha uelekeo, akaanza kumuelekea shetani, na muacha aende mwenyewe. Mapema, mapema namwacha. Mapema. Kwa nini? Maneno ya Mungu ndivyo yanavyo. Hebu nisome hapa kitabu cha Mathayo 7, ninaanzia mstari wa 21. Anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, wala kwa jina lako tukatoa pepo, kwa jina lako tukafanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Wako watumishi wa Mungu kweli wanatenda miujiza na kabisa na kabisa wanatoa unabii kwa jina la Yesu, lakini pia Yesu mwenyewe hata watambua. Kwa sababu gani? Kuna kauovu wanakafanya.
Kuna kadhambi wanakafanya. Ni kweli wamewaombea watu kwa jina la Yesu, wamewaponya watu, ni kweli kabisa wametenda miujiza, lakini kuna kauovu wanakafanya. Nasema mimi hawa watu sitawatambua. Hata pia hapa TZ wako watumishi wa Mungu, lakini kuna kauovu wanakafanya. Sasa maovu mengine ndio tunayaongea kwamba hii kitu sio. Wengine sio maovu, ni wamekosea tu, wamekosea tu, wamekosea tu. Sisi watumishi wa Mungu ndio tunarekebisha kwamba ni kweli mzee, ni kweli, ni kweli, lakini hapa pana shida kabisa. Wewe ni mtumishi wa Mungu mzuri, lakini hapa hii engo hii ina shida, rekebisha hapa. Tuna kizazi ambacho leo hii hakitaki kurekebishwa, hakitaki kukosolewa, hakitaki kabisa, hakitaki. Sasa hao watu mnapaswa msimame nao kwa neno, sio kwa wao, kwa neno. Hata juzi hapa nimeongea issue ile nani? Nimeongea issue ile ya Uebert Angel, nabii yule, si wa wapi yule, mkubwa tu wa nchi. Ni kweli kabisa yule bwana kweli ni mtumishi wa Mungu, anaponya watu vizuri tu kabisa kwa jina la Yesu. Kweli kabisa anatoa prophecy na zinakuwa ni kweli. Lakini pale kwenye kufundisha ndoa kuna sehemu kuna shida. Anaambia watu hivi, mwanaume anatakiwa amiliki mke wake. Amesema yeye, lakini njoo basi, njoo kwenye Biblia inasemaje? Kisha Mungu akamfanyia Adamu msaidizi, sio mtumwa. Maana kile ambacho kinamilikiwa ni kitumwa, yani kinatumikishwa. Lakini kumbe Mungu hajaumba mume na mke ili watawalane au wamilikiane. Ni ili wasaidiane. Ndivyo neno linavyosema, sio mimi. Sasa watu juzi hapa wamenitukana, wamenikejeli, sio mimi, ni Mungu ndiye amesema hivi. Kisha Mungu akamfanyia Adamu msaidizi, sio milki, msaidizi. Kwa nini mke anakuwa milki? Kama tu akianza kutenda dhambi ndio umiliki. Wako wanawake ambao ni wazuri, warembo, wana tabia njema, ni msaada. Huyo hawezi kumiliki, huyo hawezi kumiliki. Huyo unampa majukumu atende. Mtu anakuja hapa ananikejeli. Haya, nimeongea pia kuhusu habari ya Mwakasege kwamba mtu anapoongea yeye kwamba watu wasitengwe. Mtu akifanya dhambi, Biblia inasemaje? Sio mimi nasema mimi. Sio mimi nasema. Sio mimi, ni maandiko. Yaani nyinyi nisikilize vizuri, mwache ujinga. Sio mimi. Sikiliza, Mungu alikuwa anaishi na Lucifer kule mbinguni. Kule mbinguni Lucifer alivyofanya tu dhambi, Mungu alimtupa Lucifer kabisa, akamuondoa mbinguni. Akaambia Mikaeli, pigana huyu mtu pamoja na wale malaika wote, piga wote, toa mbinguni wote hawa. Kwa nini? Aliasi. Mungu alimfukuza Lucifer. Mungu hakumvumilia Lucifer kule mbinguni, alimtoa. Sio mimi, sio mimi, Biblia. No, sio mimi naongea hapa. It's your Bible, Biblia yako. Mwapotea kwa sababu hamjui maandiko. Dhambi ya usaliti kimaandiko, kibiblia kabisa hivi, ni mtu anatakiwa aondolewe kwenye territory, kwenye eneo kwanza. Sasa kuna kondoo aliyepotea, ni mtu ambaye hajui neno. Huyo ndio unamsaidia, humtengi. Alafu kuna mwana mpotevu, huyu ni mjuaji tena kabisa. Anasema Paulo, mtu wa kwenu akiwa amekosea, muite wazee kwanza, muende wawili mumuonye. Hajasikia, iteni wazee wa kanisa, mumuonye. Hajasikia, liambieni kanisa. Hajasikia, na awe kwenu kama mtu wa nini? Wa mataifa. Sio mimi, Biblia. Ndivyo maandiko yanavyosema kwamba mtu ndani ya kanisa kuna procedure ya kwanza, muende wawili, ongea naye, mumuonye. Hajasikia, ambieni na wazee wa kanisa. Hajasikia, mliambie na kanisa. Pia hajasikia, basi mtoke kanisani na awe kwenu kama mtu wa nini?
Wa mataifa basi, sio mimi. Mtu anakuja hapa anamtukana, anaongea kejeli, wakati mimi nimeongea Biblia inavyosema. Haya lazima niongee kwa sababu gani? Nisaidie watu ambao hawajui. Biblia inasema iko wazi, mtu anataka kuwa mjinga na awe mjinga, atajua mwenyewe. Sasa mnielewe, msimame na maandiko, simameni na Biblia, simameni na maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Jambo la mwisho nimalizie hapa, vifo ambavyo Tanzania vinaendelea. Nilizungumza mwaka jana kwamba tunaingia kwenye majira ya vifo, kutakuwa na gharika ya vifo, vifo vitatokea Tanzania. Tena kabisa nikasema kule CCM kwa walimu hawa, walimu wakuu na wa kawaida, na baadhi ya Watanzania wengi watakuwa wakiondoka, wakubwa kwa wadogo. Tena kabisa nikasema kwenye unabii wa mwaka jana wa mwanzo kabisa, tone kubwa laondoka na wengi. Mengine huwa tafsiri ili yasije yakaleta shida katika nchi. Lakini leo hii vifo vimekuwa ni vingi sana, watu wanakufa sana. Kwa nini Mungu anaruhusu vifo vitokee katika nchi? Tujifunze kwenye Biblia, kwenye maandiko. Kwa nini Mungu aliangamiza kile kizazi cha kipindi cha Nuhu? Kwa nini? Maovu yaliongezeka. Maovu yakiongezeka, Mungu huwa anaondoa waovu kwa njia ya kifo. Mnisikilize watumishi wa Mungu, mnisikilize. Mimi siwezi kuongea lugha yenu, maana nikisema lugha yenu nitakuwa sijawasaidia. Mimi nitasema kwa lugha ya Mungu ili niwasaidie. Kuna vifo msiombe vikatike, acheni viendelee. Mnisikilize. Mtaongea hapa, Steve ana roho mbaya, huyu mwalimu Steven Jacob ana roho mbaya. Sio roho mbaya. Mungu aliruhusu kipindi kile cha Nuhu watu wakafa. Kwa nini? Dhambi zilikuwa nyingi sana. Na kwa sababu dhambi zimekuwa nyingi, Mungu akaona apunguze. Okay. Kipindi cha Sodoma na Gomora, dhambi zilikuwa nyingi sana, maovu yalikuwa mengi sana, waovu waliongezeka, walikuwa wengi sana, mpaka ikafikia kwamba hata pia basi hawa wema wanafanyiwa ubaya kabisa, mpaka ikafikia engo ambayo wanataka kumlawiti malaika. Hebu ona hiyo engo, ni engo kubwa sana ya dhambi. Mungu akaruhusu Sodoma na Gomora ichomwe kwa moto. Kwa sababu gani? Dhambi ziliongezeka, maovu yameongezeka. Ukiona nchi damu nyingi inamwagika, ujue maovu yako mengi katika nchi. Unasikia ajali, unasikia mtu kwa ameuawa, mara huyu ametekwa huku ameuawa, mara sio kuna magonjwa, mtu kaumwa tu kidogo tu, kifua tu kaenda, kaumwa tu kichwa kaenda, sijui pressure imepanda kaenda, kaumwa ni malaria kaenda, kitu ambacho sio kawaida. Kwa sababu gani? Katika ulimwengu wa roho Mungu anapunguza maovu, Mungu anaondoa uovu. That's why nikasema hivi vifo vinatembea miaka 7, vinatembea miaka kuanzia mwaka jana, 7 years vinakwenda 7 years, miaka 7. Kwa nini? Maovu yameongezeka. Kuna kizazi Mungu anakifuta, yaani kizazi na uzao wake Mungu anakifuta. Mnisikilize vizuri, mnisikilize vizuri, na especially asilimia kubwa ya wanaoondoka, kaangalia utaona ni hawa ambao wamezaliwa kuanzia mwaka 1950 mpaka na 70 mpaka 70 mpaka 75 hapa ndio wanaoondoka wengi hapo, ndio wanaoondoka wengi hapo. Angalia tutaona wa mwaka wa 50 mpaka 75 hapa, kipindi hicho hapo ndio wengi wanaoondoka hapo. Kwa sababu gani? Kuna kitu hapa. Okay. Biblia imesema kabisa wazi, imeongea wazi kwamba vijana wataona maono na wazee wataota ndoto. Wenye ndoto na hii nchi ya Tanzania sio vijana, ni wazee. Ndio wanajua Tanzania Natakiwa iweje? Wazee. Sasa hawa wazee ambao ndio wenye ndoto, ile ndoto hawaitimizi. Kwa hiyo Mungu anawafuta, atengeneze wazee wengine. Sisi ndio vijana wataona maono. That's why hata pia wale ambao tayari wana maono sawasawa na hawa wazee, nini ambacho pale kinatokea? Mungu anaondoa. Narudia tena, mnisikilize. Mnisikilize. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Niko hapa kuyazungumza maneno ya Mungu kuiponya hii nchi. Watu lazima wabadilishe mwelekeo. Watu lazima wabadilishe mwelekeo. Hii vifo havitaisha, vitaendelea hivi hivi. Kama hawa wazee hawatasimama na makusudio ya Mungu, wataendelea kuputika. Wataendelea yaani huu uzao wa mwaka 50 mpaka 75 hapa. Yaani huu uzao wa miaka 25, yaani kuanzia mwaka 1950 mpaka 1970 mpaka 75 hapa hiki, wasipobadili mwelekeo, utaona tu vitaendelea kutokea mpaka vishe vyote. Baada ya hapo itahamia hawa wa 80 wa 80 hawa mpaka mwaka 90, 99 hapa itahamia hapo, watoto wao itahamia hapo, itahamia hapo, na wenyewe tena hivyo hivyo wataenda. Kwa nini? Mungu anatafuta anayetakiwa, anayepaswa kuyatimiza mapenzi yake hapa duniani. Kwa hiyo hivi vifo mnavyoviona hivi ni Mungu ameruhusu. Mungu haui, ila anaruhusu. Kwa hiyo anayejua kujiokoa na ajiokoe, ambaye hajui kujiokoa anaenda. Njia ipi ya kujiokoa? Ni ya kufuata maneno ya Mungu matakatifu. Mungu amesemaje na wewe unasemaje? Mungu amesema ufanye nini na wewe unafanya nini? Mungu ana njia kubwa tatu za kimfumo za kuongea na watu. Narudia, Mungu ana njia kubwa tatu za kimfumo. Za kimfumo. Mfumo wa kwanza ni Mungu ataongea na watu kwa kupitia Biblia, maandiko haya. Hii ndio njia ya kwanza iliyo kuu. Atasema na wewe kupitia Biblia takatifu. Njia ya pili ya kimfumo, ataongea na wewe kwa njia ya utakatifu. Jinsi ambavyo u mtakatifu, kuna Roho wa Mungu atakuongoza. Atakuongoza kwenye kila hatua na kila jambo. Na huyo Roho atakuwa pia akikusemesha. Unasikia sijui machale yamenicheza, sio machale yale. Kule Tanga walikuwa wana chale hizo, wakienda kule kwa watu hawa wa ushirikina na uchawi, kuna chale wanawekwa ambavyo zile chale pakitokea hali yote ya hatari huwa zinatikisika hivi, zinacheza cheza hivi. Kwa kusema machale yamecheza, unajua hapa kuna hatari, niamke niondoke. Pale Tanga Korogwe kuna jambazi mmoja ambaye aliuawa nafikiri mwaka wa kama sikosei ni mwaka 2000 au 99. Nisimuongee jina. Huyu jambazi, okay, watu nimseme, alikuwa anaitwa Sepombe. Huyo bwana alikuwa ana hirizi yake hapa kubwa amevaa, lakini pia alikuwa ana machale yale ya hapa hivi. Kwa hiyo polisi wakija kumkamata, zile chale zinamcheza na ile hirizi inambana. Najua hapa wamekaribia kuja, ataamka ile eneo, ataanza kuondoka. Uelekeo ambao atakuwa anaufuata, kama huo uelekeo hauna hatari ya yeye kushikwa, zile chale zinapungua kumcheza na ile hirizi inalegea. Usawa ambao atakuwa anauelekea, kama una hatari, zile chale zinazidi kucheza yani kwa nguvu, na hirizi inazidi kumbana, kwa hiyo inabidi abadilishe uelekeo. Hiyo ni njia ya kipepo ambayo yule bwana Sepombe alikuwa akiitumia. Walikujaga wakamuua pale maeneo ya Kilole, walimpiga risasi akiwa anang'oa bati za watu miaka ya nyuma ya 2000 au 99 hivi. Alimkuta kwenye jengo la bwana mmoja, Amepaua bati mpya, yeye amkuta alikuwa anang'oa zile bati azichukue aende akauze. Wakampiga gobore. Piga gobore wakamfumua pale akafa. Wenzake wengine wakakimbia. Kwa yule alikuwa anatumia njia za uchawi. Alikuwa ashikwi. Alikuwa ashikwi. Pale yenyewe aliyemuua ni mlinzi. Ndio alimuua. Kwa nini? Alikuwa ana roho za kuzimu amezivaa kwenye mkono. Katika ulimwengu wa Mungu sasa kuna Roho Mtakatifu ambaye yeye anakupa hisia, anakupa msisimko, anakupa signal kwamba jambo hili ukifanya unasikia kuna signal unazipata. Anaitwa ni Roho Mtakatifu. Au tena unasikia sauti inakwambia no, usiende. Au vikwazo vinaamka mbele yako, vinakuzuia. Unajua hapa ni Mungu anaongea na mimi. Njia ya tatu ndio ile ya ndoto, ufunuo na maono ya kimfumo ya Mungu kuongea na watu. Kwa hiyo hizo ndio njia ambazo Mungu mara nyingi huwa anazitumia kukusaidia. Bwana asifiwe sana. Sasa hizi njia ukizifuata vizuri, ase hupotei. Hupotei na huanguki. Okay. Wakati mwingine pia unaweza wewe usiwe na hizi njia, lakini kuna mtu yeye ana njia hizo. Huyu mtu hata kama anakukwaza, tembea naye tu. Okay. Kuna watu kabisa Bwana amewambia mjiunganishe na madhabahu hii. Hata kama nimefundisha mahubiri ambayo huyapendi, kaa utulie. Kaa utulie. Maana usalama wako nao mimi ni Mungu amenipa kwa ajili yako. Kaa utulie. Kaa utulie vizuri hapa. Na kama kuna kitu hujaelewa, uliza nikueleweshe. Uliza nikueleweshe. Mwache ujuaji. Kuna bwana mmoja kabisa nimemuona pale kwenye comment ile. Na kabisa nilivyoona kuna alama pale nimeziona. Nikajua huyu bwana huyu namfahamu. Na huyu bwana huyu amekuwa uzao wangu. Amekuwa uzao wangu. Sasa nimeona Ibilisi anataka ampoteze. Nikwambie ndugu yangu, Bwana amekuleta hapa ili akuinue. Tena especially kiuchumi. Saa tu ile utakuwa umekata connection hapa, utaona mambo yako inaenda kuharibika. Utaona mambo yako inakwenda kuharibika kuanzia ngazi ya familia, uchumi, pesa, afya. Utaona mambo inaharibika. Kwa hiyo kaa utulie, maana ni Mungu ndio amekuhifadhi hapa. Kuna watu kabisa Bwana amewapanda katika madhabahu fulani ambayo ni ya kwake. Rekebisha hayo makosa. Tunapohubiri hapa watumishi wa Mungu hawa kina Mwakasege, hawa kina Mwamposa, tunapowasema hapa ni ili wajirekebishe, sio ili waendelee na huo mwenendo, ni ili warekebishe. Tunapoongea hapa kuhusu habari za nabii za vifo, ni ili watumishi wa Mungu turekebishe, tuanze kuweka watu wa Mungu kwenye sistimu. Maana hatuwezi kuwa na uwepo wa Mungu serikalini wakati huko hakuna mtu wa Mungu huko. Hasa ina maana hakuna. Okay, nisikilize. Mungu alipomuumba Adam na Hawa, jambo la kwanza akawaingiza katika bustani ile ya Edeni. Yaani Mungu akaumba Edeni alafu akaweka pale. Siku Adam na Hawa walimkosea Mungu, nini ambacho Mungu amefanya pale? Amewaondoa kwenye ile Edeni. Ndivyo Biblia inavyosema. Walipoasi tu kwamba wametenda dhambi, wamekula ile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, Mungu akawaondoa. Mungu hajawavumilia kwamba ati kila siku Mungu anawatembelea kwamba mnaendeleaje, mkoje. Mungu hakufanya chochote, aliwaondoa kwanza. Aliwaondoa kwanza. Lakini angalia jinsi alivyoondoa, aliwauliza mmefanya nini? Wakawa wajuaji. Basi haya muende. Lakini wangetubu wangebaki pale pale. Mungu akawaondoa. Kwa hiyo ili Mungu amuinue mtu, lazima huyo mtu aingizwe kwenye eneo. Ili Mungu ainue hii nchi ya Tanzania, Watanzania lazima muweke watu wa Mungu kwenye vyama huko. Uchaguzi huu unaokuja wa mwezi wa 11 tarehe 26 mwezi wa 11 wa mwaka huu 2024 wa serikali ya mitaa, wekeni watu wa Mungu, wekeni wenye viti watu wa Mungu. Uchaguzi ule wa mwaka 2025 Oktoba kule, Kabisa. Hakikisheni kwenye vyama huko mnainua watu wa Mungu. Hawa watu wana historia yao, wana historia, wasiwadanganyeni. Anajua, usidanganye, angalieni historia ya mtu. Wekeni watu wa Mungu, ndio Mungu ataingia TZ hapo, Tanzania hapo. Sasa kawekeni na wekeni hawa ambao sio wa Mungu, mtaona. Na safari hii Mungu amekuza kibao, anaondoa raia. Safari hii Mungu anashughulika na demokrasia, wengi wapewe. Kwa hiyo wale wengi ndio wanapigwa sasa. Safari hii Mungu ameacha kushughulika na viongozi, anashughulika na raia mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja mmoja. Yaani uwe kiongozi usiwe kiongozi, yaani Mungu anashughulika na wote. Mnisikie vizuri, mshike maneno ya Mungu, mshikeni Mungu na myashike maneno ya Mungu na mtende maneno ya Mungu. Simameni na mtu kwa neno, sio kwa akili zake. Msimame na mimi kwa neno, sio kwa akili zangu. Simameni na mtumishi wote wa Mungu kwa neno. Bwana awabariki sana. Bwana siku njema.